Kwa siku ya leo imeanza pale kwa Mheshimiwa Rais wa pili wa Zanzibar, Mheshimiwa Abdu Jumbe Mwinyi, ambao tumeanza kwa kwenda kufanya usafi katika kaburi lake, lakini sambamba na hilo na kumwombea dua. Na baada ya hapo tumekuja katika uwanja huu wa Botanic kujionea hali halisi, ikiwa ni mradi wa maendeleo katika wadi yetu ya Migombani. Lakini baada ya hapa tunaenda katika kuwatizama watoto yatima. Lengo la ziara hii ni umoja wa vijana wadi hii wameandaa shughuli hii maalum kwa ajili ya kwenda kuadhimisha au kusherehekea au kufurahia au kuadhimisha miaka 48 ya kuanzishwa au kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kama tunavyofahamu sasa hivi tunaenda kwenye kuzaliwa kwa chama tarehe 5, ambapo hizi ni shamra shamra za kuelekea katika kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa chama. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze sana vijana wa wadi hii ambao kwa namna pekee wameona ipo haja ya kuanza shughuli hii ambayo tumeanza kwa jambo muhimu kabisa la kuwaombea wazee wetu dua waliotanguliwa mbele ya haki, kwa sababu wao shughuli yao ya kuunganisha chama au kuunganisha chama kati ya TANU na SP wamefanya vizuri, na sasa kazi yao wamehitimisha, na sisi kilichobaki ni kuwaombea dua. Kwa hiyo niwapongeze sana vijana kwa maamuzi yao ya kuona ipo haja ya kutekeleza wajibu wao uliobaki dhidi ya wazee wetu ambao wametuletea neema na utulivu katika nchi hii. Lakini pili, kwenda kuwaona watoto yatima ni jambo ambalo kidini pia linawagusa na wameona ni wajibu wao. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba Chama cha Mapinduzi hakina mipaka, maana sehemu zote kipo. Tumeshuhudia kuombea dua, kuwaona watoto yatima, lakini kukagua miradi ya maendeleo. Hii yote ni kuelekea katika miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Naamini wadi yetu ya Migombani ndiyo wadi pekee na ndiyo wadi pekee ambayo imefanya hatua hii, licha ya kwamba maeneo mengine tumeona chama chenyewe kikifanya, lakini hapa ni jumuiya ya umoja vijana. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa namna pekee kabisa na nizidi kuwaombea kwamba viongozi wema huwa wanachipukia katika hivi na kujali yale mambo yaliyo mema. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wa maeneo mengine waige mfano wa wana Migombani, hususan katika wadi hii ambayo function kama hii ingefanywa labda na mkoa au taifa au wilaya, lakini ni vijana wa wadi tu ambao wameona waifanye. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Lakini yote kwa yote shughuli yetu maana yake au umuhimu wake ni kusherehekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Vijana nawaambia hivi au nawaomba au nawaasa kwamba hakuna chama kama Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina misingi imara, lakini Chama cha Mapinduzi ndicho chama pekee Afrika na duniani ambacho ni chama kikubwa kikongwe kinachojali maslahi ya wananchi bila kujali itikadi zao za kidini, rangi wala kabila. Ni chama ambacho kinawaunganisha wananchi bila kwa itikadi zote. Kwa hiyo hakuna chama chenye ubaguzi na chama ambacho kina misingi ya itikadi nyingine, lakini chama chetu hiki cha Mapinduzi ni chama imara. Kwa hiyo vijana waendelee kukiunga mkono na hususan kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi aendelee kuiongoza nchi hii.
Sisi kama wadi ya Migombani huwa kila baada ya muda maalum tunapita kwenye vituo hivi ndani ya wadi yetu na nje ya wadi yetu kwa ajili ya kuwasupport vijana hawa, watoto mayatima ni ndugu zetu. Kwa hiyo kila baada ya muda chochote ambacho tunakipata tunaamua kuwaletea watoto hawa na wao wafarijike. Kupitia siku maalum hii ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, tumeona ni jambo busara kabisa kupitia katika vituo hivi vya watoto mayatima ambao ni watoto wengi kabisa, na kuwa nao pamoja, pamoja na kusoma dua kwa ajili ya nchi yetu, pamoja kusoma dua kwa ajili ya viongozi wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Tukizingatia tuna shughuli mbili ambazo ni kubwa zaidi. Shughuli ya mwanzo ni kuandikishaji wa daftari kwa nafasi ya pili. Kwa hiyo tumehamasisha vijana hawa, kila tunapopita tunawaambia kwamba tushiriki katika uandikishaji. Sasa tushaona maendeleo ambayo yamefanywa, tushapata historia ya chama, si ndio? Na pamoja na jumuiya kwa pamoja ambazo tunazozipitia na community ambayo imetuzunguka.
Nipende pia kutoa shukrani za dhati katika serikali yetu hii ya Mapinduzi ikiongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuiona wadi yetu kutuletea maendeleo hususan katika kiwanja kile cha Prizi, ambapo tumeona kwamba vipaji vingi vitatoka katika wadi yetu, lakini si vipaji tu, ajira nazo pia zitatoka pia kwa vijana wetu katika wadi ile. Lakini pia tuliambiwa pale na mkandarasi kwamba Tutazalisha vipaji kwa sababu kutakuwa kuna academy pale ya watoto. Kwa hiyo wapo pale, ukikamilika ule mradi watakuja kujifundisha. Hivyo kwa yote hayo ambayo Dr. Mwinyi alotufanyia kupitia wadi yetu hii ya Migombani na jimbo letu la Mpendae kwa ujumla, hatuna budi, kama mimi ni mwenyekiti wa umoja wa vijana, nasimama na vijana wenzangu kujitokeza kwa wingi kwenye daftari la kupiga kura.
Leo sisi wadi ya Migombani tumekusanyika pamoja kwa nguvu ya vijana wetu. Kwa hiyo vijana wetu wako imara, wamejikusana pamoja kupanga hili jambo muhimu. Lengo la jambo hili ni tupo katika maadhimisho ya kuelekea miaka 48 ya kuzaliwa chama chetu cha Mapinduzi, na kama tunavyojua chama vijana na vijana ndio chama. Kwa hiyo lazima tuwe na vijana imara, wenye nguvu, wenye mikakati, ari, juhudi na maarifa. Tupo katika kipindi cha uchaguzi, na uchaguzi ni daftari, na daftari vijana ndio mara zote wanakuwa nyuma katika kujitokeza katika uandikishaji wa daftari, na tunajua vijana ndio ambao wanachelewesha katika kujitokeza kupiga kura, na vijana ndio wengi, hata hizo taarifa zetu za population zinaonekana. Kwa hiyo vijana wamejitokeza, tunaungana nao kwa kuhakikisha kwamba tunahamasisha hili daftari. Kwa hiyo vijana wote wa wadi ya Migombani, jimbo la Mpendae, kwa kupitia fursa hii tuna maono ya kwamba watajitokeza, wahamasishe angalau kila kijana atoe katika kila nyumba na katika kila eneo lake analosimamia watu 10 na zaidi ambao hawamo kwenye daftari wakaandikishwe kwenye daftari, wapige kura ili wachague viongozi wetu hawa. Hayana hizi neema ambazo zinaendelea tuzione.